Kotini kijana bwana.
Tunamsupport Hongera bana kutambulisha wachezaji kwa mara ya kwanza kama
Sawa. Niambie. Mmeona vitu vya Ulaya eh?
Kwa maana
Hamjaona vitu vya Ulaya? Kama mtu mgeni anakuja leo angeweza kuhisi AFCON ndio inazinduliwa.
AFCON.
Yaani leo Tanzania ndio inazindua AFCON. Kwa kweli nakwambia kuna standard nimeiset leo opening ya AFCON, kuna vitu wanatakiwa wafanye kuzidi standard ya leo. Kama uliangalia kombe la dunia kule Qatar, setup ambayo nilitengeneza ndio imekwenda pale. Maua yale nimeyasafirisha kutoka nje, sababu nilichekecha.
Wale walimbwende nchi gani?
Yes, wametoka nje wale. Wametoka wale, wametoka, kuna wawili wametoka Italia, wawili wametoka nchi moja jina yake linachanganya changanya, lakini huko huko Ulaya. Sasa nikaliongea nikadanganya, lakini huko huko Ulaya. Tuliwasafirisha kwa hela nyingi. Niliangalia maua ya Tanzania nikasema safi, sema ashazoeleka.
Wazo la nani?
Acha nitafute eh?
Wazo la nani?
Sasa wazo siri yangu. Tulia. Nataka nitafute watu wa Ulaya, material za mbele nikazileta hapa. Na hii ni mwanzo, maana mimi ni mtu wa maua. Kwa hiyo kuna mwaka utakuja hapa nitaingia na Ciara, nitaingia na Rihanna, you never know.
Unasema semaji mtu wa vitu vyake hivi.
Ni kweli maua rafiki yangu amependezesha, afu kwanza amependeza, afu anapiga vitu vya mbele, vitu vya Ulaya, standard imetulia. Sasa nafikiri pale Yanga anayependa maua nani?
Umeshawishi viongozi kwa namna gani kufanya vile?
Ya, ilikuwa ngumu viongozi kuamini kwamba fungua gari yangu. Sasa njoo niombe live watu wajue nina gari kaka. Wanaombea mbali huko. Anayo Charito. Tafuta Charito. Gari yangu imeblock watu kwa. Kwa bwana idea bwana ilikuwa ni mjumuisho wa timu.
Kuna idea hapo kushawishi viongozi.
Na ilikuwa na idea nyingi, lakini tukakubaliana tafute idea ambayo ni classic, simple, ambayo imekaa kwenye daraja lake la ubora. Sio idea yenye heka heka. Very simple lakini classic. Ndio maana umeona, na nimshukuru sana Ashurei yule dansa wa Zuchu, niliwasiliana naye akaniambia tuta produce kitu fulani kizuri hivi kama cheerleader. Tukafanya rehearsal kidogo, nikaona kimekaa chenyewe, nikaambia twendeni. Jambo limekwenda kweli kweli.
Umeingia lakini pia na vitu tofauti, jezi yako ikiwa imeandikwa pesa ipo benki, lakini pia ukaanza kuzungumza kwamba watoto wadogo hawawezi.
Pesa ipo benki.
Yani tambo zilikuwa nyingi sana semaji. Maandalizi yako pia yalikuwaje? Kwa sababu mara ya kwanza.
Ah, hapana. Alafu sio kama mimi ni mara ya kwanza kafiri nini? Ah, unajua mambo haya ya kupeana muda. Kuna mwingine afanye, mwingine afanye, mwingine afanye. Wakati wangu umefika, nimefanya na nishanogewa.
Maandishi kwenye jezi.
Natamani kama Yanga Day tena iwe kesho nirudi tena. Nishanogewa.
Kesho sasa ipo.
Kiufundi
Hii safi dakika moja tu, ipiga asali, ipiga yai narudi, unajiadjust.
Kwa nini maneno pesa ipo benki?
Kiufundi Ali, nataka
Pesa ipo benki, lakini pesa inatakiwa iwe na matumizi. Umeona wana Yanga leo tumetoa hela yetu benki, tumekuja kuenjoy burudani. Tumetoa hela yetu benki, GSM katoa hela yake benki, katutengenezea timu ya maana. Unajua hawa Wakongomani hawa nilikuwa naongea nao hapa kina Ikangalombo, nikamwambia nyie Wakongomani tumwambia mje kwenye friend match.
You're serious?
Sisi Jumatano tuna mechi ngumu hapa ya dabi, tuchezeni mechi kirafiki. Kadri muda unavyozidi kwenda mbele, sijui ndio vumbi linachanganya, siwaelewi hapa.
Walikuwa wanautaka.
Wanakaza tu, yani wanakaza, tukaona yeye hasa akatuvunjia wachezaji, na sisi tupo kwenye maandalizi yetu, tuende kwenye Kariakoo Derby. Kwa hiyo niwapongeze pia, wamecheza mechi nzuri, mechi ya ushindani. Hii timu ni ya Champions League eh. Wameshika nafasi ya pili hawa Kongo, mabibi na mabwana. Hawa ni timu ya Champions League imeshika nafasi ya pili Kongo. Mwaka jana, mwaka msimu uliopita walikuwa mabingwa wa Kongo. Kwa hiyo ni timu ambayo daraja lake sio daraja la kawaida. Very strong team na wamecheza vizuri. Mimi ni wapongeze. Waulizeni na wengine timu wanazocheza nazo, wanacheza mashindano gani? Hii ni muhimu sana, si ndio bwana? Kila mtu aseme kwenye tamasha lake amecheza na timu inayocheza mashindano gani. Sisi Yanga Champions League material.
Kwenye kusherehesha hapa ni kama mlikuwa mnalipa kisasi pia, mkaanza kurusha video ya goli walofunga Watani jana kwa kile walichokifanya wao, Simba wao kama kumpiga
Sasa nani? Ah, kawaida Yanga huwa hatulai na deni. Yanga ni nipe nikupe. Kitupa tunakurudishia. Sisi huwa hatuna tabia ya uoga, tuna tabia ya kulala na deni. Yule Simba ambao wao walimwekea mpaka askari hapa mitutu kama 80 kumlinda. GSM alikuwa anamchezea sharubu tu. Anamchezea sharubu, anamnywesha maziwa, anasema hawa tushagonga sana.
Kwamba hana madhara.
Kwa hiyo tumewaonyesha hawa kwamba yule mnyama anatisha kwao. Wamekusanyana hapa vikundi vyao, wamekuja na manondo kibao, wameshindwa kumfungua. Sisi tumemfungua, tumemshika sharubu na tumemnywesha maziwa. Safi kabisa.
Yule Simba wapi?
Alikuwa yenyewe hii ni mechi ambayo
Waliokuja hapa ndo Simba maonyesho, huyo ndo Simba mwenyewe sasa.
Waliokuja hapa Simba Samnage 77 wale. Simba mwenyewe kamshika na Khalid ndevu hivi. Anambia unajua hela wewe. Simba akaitikia tulia hapo bosi ashike ndevu hizo. Tulia tulia tulia. Bosi amelichezea pale Simba vizuri kabisa. Kwa hiyo sisi hatulali na deni ndugu yangu. Ukitupa tunakupa.
Okay, sawa.
Juzi ulisema kwamba kutakuwa kuna surprise na mtashusha mashine.
Ehe.
Pia utatuonyesha ambapo tulikuwa mbali hiyo jezi kama vile ambayo imeandika maandishi. Kule ulikuwa mbali sana hatujaiona.
Ah, hiyo nataka muione.
Pesa ipo benki, pesa zipo benki.
Kwanza uzi mmeona, uzi ni Oma, umeona?
Tofauti.
Oma, umeona uzi?
Okay.
Amshika alama. Mnaonaje uzi waandishi? Mwenyewe mwaka huu designer wetu huyu Mfaransa kapania kweli kweli, anatoa vitu kwenye quality yake. Ndugu yangu, dirisha la usajili linafungwa tarehe ngapi? 15. Leo tarehe ngapi?
Tarehe 9.
Tuwe na subra, tutapiga Yanga Day nyingine hapa.
Bado ni yule yule.
Mama, kuwa na subra, kuwa na subra.
Amefanya mazoezi pengine.
Fanya mazoezi. Umegoma kumwachia ametrain naye. Lakini dirisha tarehe 15 tutamalizana. Tutamalizana tarehe 15, kuwa na subra. Inshallah Mungu ajalie kheri.
Watu pia wamezungumza kile ambacho wamekiongea hapa Dudubaya kuelekea tarehe 12.
Dudubaya akasemaje? Mimi sikuwepo kiukweli. Mimi nilikuwa nyuma sikusikia kama akasema kitu gani Dudubaya?
Tarehe 12 watagongwa miti.
Akasema watapigwa miti Dudubaya.
Tarehe 12.
Ndio akasema Dudubaya hivyo?
Ndio.
Basi kauli ya mtu mzima itunzwe. Msichambue kauli ya mtu mzima, iacheni.
Matokeo ya leo mashabiki na wanachama Young Africans waichukue serious au ni sehemu tu?
Kwanza nataka niwaambie kitu kimoja. Tulichokifanya leo kinaitwa gusa unase. Gusa unase. Wewe itazame Yanga leo, mwalimu alipozungusha zungusha vitu kama vieleweki, alafu wewe njoo mbele uje ueguse, ndipo utakapoona mnaso unapotokea. Kwa hiyo kweli na subra, mambo mazuri yanakuja.
Tajiri wa upande wa pili amesema pesa ipo.
Achana nayo bwana, huyu bwana tajiri itakuwa huyu bwana.
Vipi ratiba kuelekea Zanzibar bado?
Timu inaondoka kesho saa 6 inshallah. Tutaondoka kwa njia ya boti kuelekea Zanzibar. Kwa hiyo tutawaalika pale bandari. Yani Bana
Shashaman. Ukaanza au watasubiri? Tuonyeshe vitu vya Shashaman. Bila hali.
Kwanza kamuita Mwamnyeto.
Kamuita?
Mwamnyeto njoo. Max kama kawe master hivi.
Washaanza kujifunza. Unasema
Mwaka huu tutaruka sana. Mwaka huu tutaruka sana. Shalulile. Yaani pale kwenye box anawinda. Kidondosha tu kapita nayo. Kama beki za kati hazina spidi hivi. Shashaman wataishi naye sana. Bonge moja ya striker. Bonge moja ya striker. Tarudia Jumatano kaka.
Alisema anaitamani.
Tarudia Jumatano. Hapa nafikiri maswali yameisha, yaani niruhusu nikalale.
Sawa, unaenda kulala. Mimi sikuwepo wakati unajibu. Mimi nataka tu uniambie kwako imekuwa ni experience nzuri, ngumu au ilikuwa ni rahisi na ngumu kwa namna gani leo kuperform hiki ambacho umekiperform hapa?
Haijakuwa ngumu yoyote kwa sababu inaanzia kwenye mpango kazi. Tulikuwa na mawazo mengi, lakini nikawaambia natamani kitu fulani hivi simple lakini classic, kitu ambacho kama tukifuta mabango yote haya, mtu aliyekuwa labda let's say Norway anaweza akahisi kulikuwa kuna uzinduzi wa kombe la dunia hapa. Na leo tumeseti standard ambayo wanaokwenda kuandaa michuano ya AFCON uzinduzi unatakiwa ufanyike hivi classic. Nimesafirisha yale maua kutoka nchi za mbali, tumespend hela nyingi. Niliangalia maua ya Tanzania, of course ni mazuri, lakini nikataka maua mapya, watu wenye kitu cha tofauti, nikawasafirisha. Kwa hiyo naamini msimu ujao naweza kumchukua Rihanna, naweza kumchukua Ciara. Mimi na maua huwezi kunitenganisha nayo. Yaani hii ni mwanzo. Sawa, cheka nini?
Nimefurahi hapo kwenye maua na wewe huwezi
Si umeona wazungu wale hatari wale. Pigwa vitu vitu tumetulia, sema naye bana hatari.
Okay. Lakini kwa wewe mwenyewe binafsi sasa, achilia mbali maua, namna ya performance ambavyo ulitaka iwe wewe hapo kwa mara ya kwanza mbele kwenye matamasha.
Sasa unajua mimi Yes, ukiangalia mimi nilikuwa nimeweka nguvu, hata player niliwaambia tuifanye iwe sehemu ya burudani, yani isiwe na iwe yani sehemu mimi niongee, lakini burudani iwe nyingi. Na unaona in between ya introduction yangu muziki ulikuwa unapigwa sana, sababu nataka watu wa feel wawe live, wawe active, yani sio tu kwa sababu tu mtu anaongea katikati, lakini watu wawe active, wafurahi. Ni kitu ambacho nilikuwa nakitazamia kwamba nikisimama mimi watu waone shangwe, watu waone burudani, watu wawe na vibe kuanzia tunatambulisha mpaka tunamaliza.
Kuna wachezaji wameniangusha, tumekubaliana jana watamwaga mauno, wamekataa kumwaga mauno, lakini kuna wanangu wamepatia. Lakini all in all jambo limekuwa zuri na waambieni kwamba nimenogewa.
Ah, utaendelea.
Mwakani tena eh.
Okay.
Uhuru.
Sasa mnanioji.